Jenerali maarufu nchini Urusi Igor Kirillov ameuawa pamoja na msaidizi wake mapema Jumanne katika mlipuko mjini Moscow. Wachunguzi wamethibitisha kifo cha jenerali huyo aliyekuwa kiungo muhimu katika vita vya Urusi nchini Ukraine, huku Ukraine ikisema mauaji hayo ni matokeo ya operesheni maalum ya Kiev ndani ya ardhi ya Urusi. Kirillov mwenye umri wa miaka 54 alikuwa ni mkuu wa kitengo kinachotoa ulinzi dhidi ya vitisho vya nyuklia, silaha za kemikali na za kibayolojia. Msemaji wa kamati ya uchunguzi ya shirikisho la Urusi Svetlana Petrenko amesema mlipuko huo ulisababishwa na bomu lililokuwa limetegwa kwenye baiskeli ya umeme karibu na jengo la makazi ya watu kusini mashariki mwa mji mkuu Moscow. Likimnukuu afisa wa usalama, shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi TASS limeripotia kuwa bomu hilo lilikuwa na uzito wa gramu 300 za kemikali sawa na bomu aina ya TNT. Hata hivyo, undani wa shambulio hilo haujabainika na kulingana na Petrenko, wachunguzi wamefika katika eneo la mkasa kufanya uchunguzi wao. Katika hatua nyingine, Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amesema atafanya mazungumzo na viongozi wa Ukraine na Urusi ili kumaliza kile alichokiita kuwa umwagaji damu usiomithirika kutokana na vita vya karibu miaka 3 baina ya nchi hizo mbili. Amesema ni lazima mauaji yanayotokana na vita hivyo yakomeshwe, akiahidi ya kuwa kwa mara nyingine kumaliza mzozo huo atakapoingia madarakani.